Maombi ya leo kupitia kwa Bishop imekuwa ya maana sana. Nilisikia statement amesema kwamba you don't have to see to believe. You believe to see. Ndio maana mimi nasema nilisikia Farouk na nikakuwa na imani. Na vile amekuja amefika, nimeona na macho kuna uwezo. Na uwezo ni kwamba hata Malava siasa imebadilika. Kwa sababu siasa imechezwa Malava miaka hiyo yote. Siasa ya saa hii ina msisimuko wa ajabu sana. Na naomba mbele yenu kwamba mtaendelea kutupatia kijana yenu ili aende kusukuma na sisi. Nikiangalia theme ya leo ya hii mkutano ya kanisa inasema you strengthen beyond your current strength so that you perform well. Jipatie mvuto wa nguvu zaidi kuliko ile uko nayo ili upate. It is not about the body you have. It is not about the wealth you have. It is not about the education you have. It is not about the accolades you have in the world. It is about the idea you carry under yourself that makes success in life. Mheshimiwa Farouk, you had the best idea kuanzisha Chepsaita cross country hapa. To me, I'm calling it a shrine. Why do I say this a shrine? Hapa ni shrine kwa sababu makanisa inakutana hapa kulisha nyoyo za watu kwenda mbinguni. Hapa naita shrine kwa sababu makabila inakutana hapa kuleta amani na kuishi kwa roho safi wakiendelea mbele. Hakuna ukabila huko hapa. Watu wa Western wametoka huko wamekuja hapa, watu wa Rift Valley wamekuja kutoka huku zote mmekuja hapa. Tunakutana hapa na tunatengamana ili tuishi maisha ya pamoja kwa uzuri kwenda mbele. Na ndio maana nasema it is a shrine of peace. Hapa it is a shrine of education. Watoto wanakuja hapa wanafaidika kwa sababu ya masomo wakipatiwa fees. Sio mahali popote watu wanafaidikia kama hapa. Kwa hivyo lazima tuseme ni shukran kwa mwanzilishi wa hapa. This is a shrine of talent. Talent is wealth. Lazima ujikundue ya kwamba unaweza kuwa nani na unaweza fanya nini siku zijazo ndio upate tajriba ya dunia. Na ndio maana nasema this is a shrine of talent yenye imecreatiwa na Farouk na anastahili kupata heko. This is a shrine of health. When I say a shrine of health, hapa Chepsaita medical camps zinakuja hapa, wagonjwa wanapona kwa sababu Farouk ameleta hapa hii maneno. And also I can say this is a shrine where programs zote hata za siasa zinapatikana hapa. Unapata wanasiasa wanachanganyika hapa wa mirengo tofauti ili kusikizana kushikilia serikali kwenda mbele. Namalizia nikisema hivi. Hapa duniani kumepakisha tu vitu mbili na ndio zinafanya nchi ikae mzuri: serikali na kanisa. Mama na baba wanakosana, manduku wanakosana, watu kwa mashamba wanakosana, siasa watu wanakosana, lakini inataka kanisa ndio itawarudisha watu pamoja na mambo isonge mbele.